Taarifa mpya ambayo unapaswa kuweza kuifahamu ni kamati ya uchezaji ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Tanzania TPLB katika kikao chake cha Aprili 27, 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara pamoja na ligi daraja la kwanza. Mchezo kati ya Gwambina pamoja na Simba ambao Simba alipata ushindi katika mchezo huo. Timu ya Simba Sports Club imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la washabiki wake kurusha chupa tupu na zenye maji uwanjani na kusababisha mpira kusimama kwa zaidi ya dakika 3 hadi polisi walipoingia kati kutuliza ghasia sio. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Aprili 24 kwenye uwanja wa Gwambina mkoani Mwanza. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu kidogo cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mwamuzi Godfrey Msakila ameondolewa katika ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo huo huo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 40 ibara ya kwanza 2(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mchezaji wa Simba Ibrahim Ame Mohamed amefungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumzuia mwamuzi msaidizi wa mchezo huo kufanya kazi yake. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 39 ibara ya 556 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Baada ya kumvuta mwamuzi Morrison, pia bodi ya ligi imethibitisha kwamba hatakuwa na adhabu ya ziada kwa Bernard Morrison kwa tukio lake lililotokea katika mchezo dhidi ya Mwadui FC. Hilo limethibitishwa baada ya kamati ya masaa 72 kujiridhisha kwamba ripoti ya mwamuzi wa mchezo husika ilieleza kuwa adhabu aliyostahili ni kadi ya njano pekee kwa kosa la kumvuta mwamuzi msaidizi katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kuzungumzwa kutokea kwa wadau mbalimbali. Naomba niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.